Jamani, siri imefichuka. Aliyesababisha penzi la Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady liingie dosari amepatikana. Na hii ni baada ya Zari kuongea sana kwenye mitandao ya kijamii, ikabidi wambea waanze kutafuta ni nani hasa ambaye amemsababisha Zari apaniki kinoma sana, kama ambavyo ameendelea kupaniki kwa social media. Of course anaporomosha matusi kama yote na anaongea vitu mbalimbali kumuhusu yeye na familia yake. Kiufupi, Zari amepaniki sana na anarusha mashedi kama yote, na sakata hili lilianzia baada ya watu kumzungumzia Tiffah vibaya kwenye social media, alafu Zari akaliamsha dude kwa kwenda live na kuzungumza vitu kadha wa kadha kumhusu yeye, Tiffah na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini baada ya uchunguzi wa wadaku wa wambea kufanyika, inaonekana dhahiri hiyo sio sababu pekee ambayo imemfanya Zari the Boss Lady apaniki kama ambavyo amepaniki kwenye mitandao ya kijamii, ila kuna sababu nyingine kubwa sana ambayo imeendelea kutajwa na watu kwa social media. Inasemekana Zari aliahidiwa na Diamond Platnumz kwamba ataolewa na ndoa kubwa haswa na atapewa kila kitu ambacho alitamani mwanzo kifanyike, lakini hakikuweza kufanyika baada ya wao kutengana na kushindwana, na Zari kuongea vitu vingi sana mpaka kufikia kwenda kufanya exclusive interview na BBC na kuweka vitu vingi wazi na kuacha watu wengi hoi bin taabani. Kwa mara nyingine tena alipata promise kama ile ile aloahidiwa mwanzo ya kuolewa na Diamond Platnumz, na akawa amejipanga kuja Tanzania kuonyesha mikogo kama yote akiwa na familia yake. Lakini kwa bahati mbaya Diamond Platnumz aliweza kumwambia hasingeweza kuja Tanzania kwa mambwembwe kama yalokuwepo mwanzo. Of course, kama mna kumbukumbu vizuri, kwenye moja ya kipindi katika Wasafi TV, Juma Lokole aliwahi kulisanua hilo la Zari kutua Tanzania, na ikasemekana angerejea Tanzania suni na mbwembwe zingekuwa kama zote, lakini ghafla tu binivu safari ya Zari iligailishwa na watu wakawa wanajiuliza imekuwa vipi, au zilikuwa ni porojo za watu wa WCB ama Wasafi. Baadaye bwana, sababu zimepatikana. Inasemekana Diamond Platnumz baada ya kumwambia Zari aje kimya kimya TZ, akaamua kugaili kuja na akaamua kufanya uchunguzi ajue, je, Diamond Platnumz yupo na nani kwa hivi sasa, mpaka hataki kutangaza kwamba Zari anakuja TZ. Na unaambiwa shushushu kayapeleka maneno kwa Zari kwamba kuna mrembo ambaye amekuwa akiishi na Diamond Platnumz kwa hivi sasa, ni pika pakue, mwanamke anafanya kila kitu, anamposti Diamond Platnumz daily kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story, status na sehemu zingine kadha wa kadha. Naye si mwingine huyu mdada bali Husna Maulid, moja kati ya warembo ambao wamewahi kushiriki mashindano ya Umiss na akafanya vizuri tu, lakini pia amewahi kushiriki kwenye video baadhi za mtu mzima Diamond Platnumz, na tofauti na hivyo amewahi pia kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kwa siku za hapo nyuma, na yalitokea hapa na pale wakawa wametengana. So inasemekana kwa hivi sasa wanapasha kiporo tena, na hii ndo sababu ambayo imemfanya Diamond Platnumz amwekee kauzibe Zari ambaye amepaniki kinoma sana na kuamua kuliamsha dude kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba hana shobo, hataki lolote kutoka kwa Diamond Platnumz na hahitaji maneno ambayo yameendelea kusemwa kwa watu kwa social media yaendelee kuwepo. Of course pia kupaniki kwa Zari kumemfanya amis King Bae wake mwingine ambaye yupo Uganda, Grenade Official, moja kati ya wasanii wa Uganda ambao waliwahi kutengeneza headline sana na Zari the Boss Lady baada ya kusemekana Zari anatoka kimapenzi na huyu mkaka. Ilikuwa ni big story sana kwa kipindi hicho, na kwa Zari kwa kipindi kile watu walikuwa wanafahamu anatoka na King Bae ambaye ni Cedric Anthony Fori, ambaye pia hatujui ilikuwa vipi mpaka wakamwagana. Baadaye ikasemekana ametoka na Grenade Official ambaye pia alikuwa akikanusha mara kadhaa kwamba hatoki naye kimapenzi, lakini mara kadhaa wamenyakwa wakiwa kimahaba sana, mapicha picha kama yote. Mwisho wa siku bwana, kilichotokea kimetokea, na mkaka mpaka alifikia hatua ya kumwimbia Zari the Boss Lady nyimbo ya kumsifu, lakini mwisho wa siku baada ya kumsifu sana Zari, ndo hivyo akaendelea kuyakataa mahusiano yayo. Na baada ya Diamond Platnumz kuweka kauzibe kwenye kumrudia Zari, amepaniki na kuamua kumposti Grenade Official kwa ajili ya kumuumiza roho Diamond Platnumz, ambaye siku chache tu zilizopita alikuwa akimsapoti sana kazi zake na kuzipa airtime kama zote. Mnakumbuka Quarantine Moves, ngoma ya Diamond Platnumz na wasanii wengine wa WCB ama Wasafi. Zari alikuwa moja kati ya watu ambao walikuwa kipaumbele kuipa support, lakini ghafla tu Binivu amegeuza upepo na kurudisha nchini Uganda kwenye kusapoti kazi za kwake Grenade Official kwa kile kinachodaiwa anamkomoa Diamond Platnumz kwa sababu amemwekea kiuzibe hivi. Mambo yanasemwa mengi sana na watu kwa social media, na inasemekana saa hizi Husna Mauri ndo main chick wa kwake Diamond Platnumz wa hivi sasa, ambaye amekalia kiti cha ulingo na hataki kabisa kuendelea kufanyiwa vitu vya siri. Na unaambiwa Diamond Platnumz kafa kaoza pale, na ndo maana amegoma kabisa kumruhusu Zari aje TZ na mbwembwe zake kama alivyokuwa akifanya hapo mwanzo. Hii kitu imemkera sana Zari, ambaye amejikuta akiamua kuwatukana wabongo wote ambao kwa hivi sasa nao wamemvalia njuga, kila mtu akimpa maneno ya hapa na pale. Na kama mnavyomjua Zari sio mtu wa kukaa kimya, yeye pia amekuwa akirudisha maneno kwa hapa na pale ili tu kuendelea kuifanya stori hii izidi kuwa kubwa na izidi kutrendi na kuzungumziwa. Zari Mama T, headline zake zinazidi kuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, vinasemwa vitu vingi sana. Zari pia amekuwa akikiri kwamba anatupenda sana wabongo, ila tunamkera kwa kumfuatilia sana. Of course yeye ndiye aliyowafanya watu wamfuatilie kinoma sana baada ya kuamua kuyaanika maisha yake almost yote kwenye mitandao ya kijamii. Cause kila kitu ambacho amekuwa akikifanya lazima ashare na watu kwenye mitandao ya kijamii na kuwaonyesha vile ambavyo ameendelea kuishi na kuenjoy maisha yake. Mwisho wa siku kila anachokifanya kinaonekana na watu na kinazungumzwa na watu sana kwenye mitandao ya kijamii, huku akiendelea kutesa kwa zamu Zari. Na hivi sasa mambo yamemharibikia, amepaniki kinoma sana. Ndoto za yeye kurudi Madale design fulani hivi kama zimeanza kupotea. Tunakumbuka mbwembwe ambazo alikuja nazo Zari, mara leo atatupostia katumiwa zawadi za watoto, kesho katumiwa vimbwa vya watoto, mara tunasikia dina seti zimetumwa Madale na Zari, na yote ilikuwa ni katika kunogesha tu ule ukaribu ambao alikuwa amepewa promise za kuolewa. Ndio maana mbwembwe zilikuwa kama zote, mara sometime a comment kwenye posti za Uncle Shamte na kusifu, huku akijaribu kuwaonyesha mahaba na kuwakubali watu wa Tandale. Mwisho wa siku alichokitarajia kimegoma na ameamua kupaniki kinoma sana na kuamua kuwasema wale wote ambao wamemkwaza hivi, na amejikuta anaongea vitu vingi sana ambavyo vimewaprovoke watu wengi sana na wakaamua kumshushia matusi kama yote. Na kikubwa zaidi katika hili ni kwamba Zari sio mtu wa kukaa kimya, kila wakiongea hiki anajibu kile, kila wakifanya hiki anawajibu hivyo. Lakini ndo hivyo, wengi kwa hivi sasa wanasema eti Husna Maulidi ndo kiboko ya kwake Zari the Boss Lady, ambaye alikuwa ameanza kujirudisha kwa Diamond Platnumz kwa mbwembwe kama zote. Saizi inasemekana Madale ataisikia tu kwenye vyombo vya habari, lakini kuiona itamuia ngumu kwa sababu amekuwa akiakti kama mtoto, eti kwa sababu yupo very desperate, kwa sababu hana mtu ambaye anampa raha kwa hivi sasa. Kama King Bae ndo huyo kashapotea, Grenade Official naye ndo kakomaa Uganda na alimtumia tu Zari. King Bae ndo hataki kabisa hata kumsikia Zari the Boss Lady, amekuwa mpweke sana na kujikuta akifanya vitu vya hapa na pale ili tu kujifariji, na mwisho wa siku alitamani sana kurudi kwa Diamond Platnumz kwa sababu ni mwanaume pekee ambaye aliamini angeweza kumpa airtime kama ambazo alimpa hapo mwanzo. Unfortunately, baada ya Diamond Platnumz kufunga vioo kama vyote, amefanya Zari achanganyikiwe na amejikuta akiamua Kuliamsha dude kwa staili nyingine na kufanya watu wazungumze vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Mwisho wa siku na kusema kwamba Zari anawavunjia watu wengi sana heshima kwa vile amekuwa akiropoka sana na kuwatukana watu hovyo hovyo, na wengi wanamwambia kwamba bifu lake na watu baadhi asiinclude Watanzania wote kwa sababu sio vizuri, na most of her fans ni Watanzania. Kwa hiyo anakosea sana kusema maneno ambayo ameendelea kuyasema kwenye mitandao ya kijamii, na wengi wanasema uboss lady wake hauna maana kama ataendelea kuact kama ambavyo ameendelea kuact kwa social media. Mengi sana yanasemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ishu hii. Haya ni machache tu kati ya mengi. Ni kusihi mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Lete ila mwanzo mwisho. Tukutane wakati mwingine.